Yapo mengi yaliyofanyika katika miaka 2 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani. Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA wanajivunia kuwa sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa kishindo kikubwa.
Kumekuwa na ongezeko kubwa kiasilimia la utoaji wa leseni za biashara, kwa sababu idara yangu au kurugenzi yangu inashughulika na utoaji wa leseni za biashara, lakini pia usajili wa viwanda na utoaji wa leseni za viwanda. Nadhani mtakumbuka katika kipindi kabla ya hapo kulikuwa na wimbi la wafanyabiashara kufunga biashara, kusitisha, kukimbia biashara. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, cha kwanza au kimojawapo walichokisema ni mwelekeo wake au mtizamo wake kwa wafanyabiashara. Alisema wazi. Kwa hiyo hiyo ilianza kujitokeza katika idadi ya leseni za biashara ambazo zimetolewa katika kipindi hiki. Watu wengi wamerudi kwenye biashara, wameacha ule uoga, na inaonekana kabisa kwamba leseni za biashara zinaongezeka kiasilimia. Na tumefanya mapitio ya sheria katika kipindi hiki ambapo sheria ya leseni za biashara iko katika hatua za juu, kwenye hatua ambayo tunakusudia kuandika mswada sasa wa sheria ili iende kwenye ngazi za mbele. Na mapitio haya yamefanyika kama nilivyosema, kuona kwamba sheria hii inakwendana na hali halisi ya mazingira ya biashara ya sasa, lakini msimamo na mtazamo ambao Mheshimiwa Rais ameutaka au ameonyesha katika masuala ya zima ya biashara, lakini na wafanyabiashara kwa ujumla. Lakini sheria ya viwanda pia katika miaka hii miwili tumefanikiwa nayo kukaa na wenzetu wa Zanzibar, kwa sababu sheria ya viwanda yenyewe ni ya muungano. Kwa tulikaa na wenzetu wa Zanzibar nayo kuiangalia ili iendane katika mwelekeo na mitazamo ya serikali ya sasa iliyoko madarakani. Lakini tumefanikiwa pia katika kipindi hiki kutoa elimu ya sheria ya leseni za biashara kwa halmashauri zote nchini, kwa sababu ili kuendana na kasi hiyo ya serikali inabidi watendaji wote wa serikali ambao tunasimamia sheria basi nasi tuwe katika mtizamo mmoja, na badala ya kila mtu kufanya kutokana na mtizamo wake. Kwa hiyo tulichukua jukumu hilo kutokana na mtizamo huo wa serikali iliyoingia madarakani, tukachukua jukumu hilo la kufundisha wenzetu maafisa biashara katika halmashauri zote, ili wote tunaposimamia sheria hii tuwe katika picha moja. Takwimu sasa zinaonyesha kwamba wafanyabiashara wengi wameanza sasa kutii sheria kutokana na kwamba inawezekana walikuwa hawajui taratibu mbalimbali za kisheria, lakini kutokana na hii elimu ambayo tumeongeza kasi sasa hivi, takwimu zinaonyesha wafanyabiashara wengi wanatii yale masharti ambayo wanatakiwa kuyafanya baada ya kuwa wamepata leseni au wamesajili viwanda vyao. Mifumo yetu ambayo inatumika kutoa hizi huduma, juhudi kubwa zimefanyika katika kuiboresha ili iweze kuwa rafiki zaidi. Kama nilivyosema, yote haya yamefanyika ndani ya kipindi hiki cha miaka 2 ili kuendana na mwelekeo wa serikali ya Mama Samia ambayo tayari alikwisha onyesha pindi alipoingia madarakani. Lakini pia kutokana na mwelekeo wake aliyoonyesha, tumekuwa karibu zaidi na wafanyabiashara kwa kuwatembelea mara kwa mara ili kusikiliza hoja zao na kero zao ili kuweza kuwasaidia au kurekebisha pale inapowezekana, ili kutengeneza mazingira bora zaidi ya ufanyaji biashara, lakini pia kuwa karibu zaidi na wafanyabiashara kama Rais Samia Suluhu Hassan alivyoonyesha msimamo wake pindi alipoingia madarakani.